Lingine Mheshimiwa Spika, sikuliona lakini naomba nishauri. Naomba nishauri Mheshimiwa Spika, sisi humu ndani sio wahuni, ni waheshimiwa, tuna familia. Kama jinsia ya kike ana mume wake, wa kiume ana mke. Mheshimiwa Spika, sisi tumepewa heshima ya kupita VIP. Lakini nataka kujiuliza, ukienda pale VIP, mkishuka kwenye gari, kama huna hela inabidi mgawanyike. Mwanamke apite huku, wewe upite huku. Na sisi ili upate kula lazima kuna mme nyuma au kuna mke nyuma yako. Sasa Mheshimiwa Spika, sioni kama wenzetu walitengeneza utaratibu mzuri na sijui kwa nini, kwa sababu ni bunge. Nilikuwa na shauri Mheshimiwa Spika, ile heshima ya VIP hasa kwenye hizi sehemu tunazopita ni mbaya sana kumtenganisha mtu na mwenzi wake, kwa sababu pengine tunafinya nini, mimi sielewi. Sisi tumefunga ndoa, tumeambiwa mtakuwa mwili mmoja, tukifika kwenye VIP tunakuwa miili miwili. Mheshimiwa Spika, nilikuwa na shauri sana kwamba hii heshima tuliyopewa ya VIP iende kote kwa mtu aliye na mwenza wake. Ambaye hana mwenza atapita peke yake. Kunitenganisha mimi na mke wangu, tunakuwa pia tunakiuka maadili ya ndoa ambayo mimi nimeapa kuyalinda kama nilivyo hapa kwa hapa bunge.